Sisi kama KMC tunamshukuru Mungu tumeweza kuwasili salama kwenye mkoa wa Dodoma. Tupo tayari kesho kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji.
Huyo ni kocha msaidizi wa klabu ya KMC John Mutambala, lakini pia ameambatana na Waziri Junior kwa niaba ya wachezaji, na tupate wasaa kumsikia.
Asalamu alaikum. Tunamshukuru Mungu kwa kufika Dodoma salama na tupo kwa ajili ya mechi ya kesho ya NBC Premier League. So tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mechi. Asante.
Na ndugu waandishi wa habari, karibuni kwa maswali kwa upande wa KMC.
Daisenga kutoka USA Tanzania. Coach, mchezo wa mwisho mmeshinda ukiwa ugenini na kesho mnaenda kucheza mchezo mwingine ukiwa ugenini, lakini mko kwenye nafasi ya nne sasa na aliye juu yenu mnalingana point. Umejiandaje kutengeneza ushindi mwingine wa ugenini ili ziwe mechi mbili mfululizo tengeneze rekodi?
Kwanza tumeweza kwenda, tumetoka away mechi mbili, tumeweza kupata pointi 4, lakini mechi yetu ya mwisho tumecheza na Mtibwa, tumeweza kupata ushindi. Tuko kwenye nafasi ya 5. Aliyokuwa mbele yetu tumepishana naye pointi 1 ambaye ni Coastal Union. Kikubwa sisi kama KMC tunaangalia jinsi gani ya kuongeza pointi ili kujiweka kwenda kumaliza kwenye nafasi za juu top 4, kwa sababu lengo letu kubwa ni kumaliza nafasi za 4 za juu. So sisi kwenye mchezo wa kesho kikubwa tuamke tu salama, tunachokuja hapa si kupata pointi 3 tu.
Lakini coach, labda tueleze hali ya kikosi ipoje, kama kuna majeruhi au kipo timamu?
Kiujumla kikosi baadhi ya wachezaji tutawakosa. Kuna baadhi ya wachezaji kama golikipa wetu Wilbol Maseke, baada ya mechi ya mwisho na Mtibwa alipata tatizo la mkono, lakini pia tutamkosa kapteni wetu kwa muda mrefu sasa Awesu, ana injury, na Fred Tangaro hatakuwepo katika mchezo huu, na baadhi ya wachezaji wengine tumewaacha Dar es Salaam, lakini waliokuwepo wote ambao tumekuja nao huku wako salama, wako tayari kwa kazi ya kesho.
Swali jingine?
Coach, karibu Dodoma. Kijana mwenzangu hapa karibu Dodoma pia. Nashukuru umeweza kurejea tena. Mimi naitwa James Gunuma natoka Clubs. Swali langu ni kwa waziri. Kuwepo Dodoma Jiji misimu kadhaa iliyopita na kuna baadhi ya wachezaji ambao ulikuwa nao. Swali linakuja, ni ugumu kiasi gani unaopata kukutana na wachezaji ambao ulikuwa unahudumu nao kwenye kikosi kimoja?
Nashukuru, swali zuri, lakini kwenye football kwa sababu mchezaji hauchezi peke yako, ikiwa utafuata approach ya mwalimu na kujua opponent wako vipi, hakuna ugumu katika kitu hicho, kwa sababu tutakuwa tunafuata maelekezo. Ingekuwa ni individual nacheza peke yangu na wale wako 11, ingekuwa ni ugumu kwangu, lakini kwa sababu tupo teamwork, kwangu hauna ugumu katika hicho. Yeah.
Waziri, umekuwa na misimu takribani 7 8 kucheza NBC, lakini kikubwa zaidi mpaka sasa umefunga mabao 50, na juzi tumeona ukipostiwa kwenye page ya klabu kupewa jezi ambayo kimsingi imeonyesha umefunga mabao 50. Je, hii kwako inakupa chachu gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, timu ambayo last season ulicheza lakini haukuwa na mafanikio kama uliokuwa nayo msimu huu ukiwa na KMC?
Hii inazidi kunipa motivation kwa sababu tunaona hata wenzetu Ulaya wanaweka records, kina Ronaldo, kina nani. So Tanzania yupo John Bocco ana magoli zaidi ya 100 na kidogo. So after Bocco nani mwingine anakuja? Wapo Maseka, kina Lusajo, wapo nani. Ni muhimu na wao pia waendelee kuweka rekodi zao kama mimi ambavyo wanafanya. So hii kwangu inanipa motivation niendelee kufunga, kuendelea kuweka rekodi. Yeah.
Unaona ukivunja rekodi ya Bocco?
Yeah, of course, kwa sababu naona simuoni katika game, lakini naweza nikasema Nitabeba viatu vyake.